Jambo, jambo bwana, hakuna matata, na sasa tuko huru, na bendera iko hapa. Nasema jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni, wageni mwakaribishwa wapi Kilimanjaro, hakuna matata, hao wageni wetu.
Mwaka 2012 nilianza safari ya kuweka rekodi ya kupanda mlima Kilimanjaro, na leo hii niko katika kilele cha Uhuru ikiwa ni mara ya 22 naweka rekodi nyingine mpya kabisa katika kundi la wanahabari ambao wamejaribu kukonka mlima huu mrefu zaidi barani Afrika. Na nne ndio zimetimilika hapa katika kilele hiki cha Uhuru katika hifadhi hii ya Kilimanjaro. Mambo manne yamefanyika. Moja ni kumbukizi la miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, lakini jingine ni kuvunja rekodi ya watalii waliofika kwa wingi katika eneo hili kwa muda mfupi, lakini pia watalii wengi zaidi waliopanda katika hifadhi hii ya Kilimanjaro. Na hili ni tukio ambalo limetokea kwa mara ya kwanza katika historia ya Twenzetu Kileleni. Jukumu la kuleta bendera ya taifa katika kilele cha Uhuru walipewa Jeshi la Wananchi wa Tanzania TPDF, na hawa walikuwa na haya ya kusema.
Hatimaye tumefika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuleta bendera hii ya uhuru wa nchi yetu na kuisimika kama ilivyoelekezwa. Ruti ilikuwa ngumu na nyepesi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika. Hakuna aliyepungua kati ya wenzangu wale ambao nilitakiwa kuambatana nao, wote wapo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Tunashukuru pia mabalozi ambao tuliambatana nao wamefika katika eneo hili.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washiriki katika tukio hili, miongoni mwao wakiwa ni mabalozi, na hawa walikuwa wakizungumzia diplomasia, utalii.
Mwanajeshi ambaye alikuwa na shauku kubwa sana ya kutumia mlima Kilimanjaro kutangaza na kuleta wageni kutembelea alikuwa ni General Sarakikya. Na alifanya hii kazi, yeye alikuwa mkuu wa majeshi wa kwanza, lakini alifanya hii kazi zaidi wakati akiwa balozi nchini kwanza kabisa Nigeria, alafu akiwa Ethiopia na baadaye alipokuwa Kenya. Sasa Balozi Sarakikya yeye amepanda huu mlima mara 51 na ameleta wanadiplomasia wengi sana kupanda. Kwa hiyo umuhimu wa zoezi hili ni muhimu sana kwa taifa kwa sababu tunasherehekea miaka 63 leo hii ya uhuru wa Tanganyika, lakini pia kusimika bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, ambayo sio kilele tu cha Tanzania bali ni kilele cha Afrika nzima. Kwa hiyo umuhimu uko katika maeneo hayo.
Kundi la watu wenye ulemavu wamepata nafasi kushiriki kwa mara ya kwanza katika tukio hili la Twenzetu Kileleni, linaacha historia katika vichwa vyao.
Tumekuwa na mawazo ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kwa sababu tumegundua hawapati fursa ya utalii. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuhakikishe kwamba na wenyewe wamepata fursa ya utalii. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuone tutafute venue ya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuja Mlima Kilimanjaro. Watu 15 wakawa wamepata nafasi. Bahati nzuri serikali ilitusaidia kupitia TANAPA. Kwa hiyo tumekuja nao.
Nashukuru shirika la APD kwa kuweza kutufanikisha mpaka tukafika hapa, kwa sababu kwa mkono wetu tusingeweza kufika. Lakini pia nashukuru kampuni la Zara kwa kuweza Tufanikisha pia kwa sababu pia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari tupo nao. Lakini pia namshukuru Mama Samia kwa kutuwekea kipaumbele kwa mwaka huu walemavu kuweza kushiriki utalii kwa mara ya kwanza kabisa.
Nimeweza kupata nafasi ya kupanda mlima Kilimanjaro, hasa hasa kupitia taasisi ya APD. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi kwa sababu imekuwa ni ndoto yangu toka muda mrefu kuweza kupanda mlima Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu sana, ni mlima mrefu Afrika na ni mlima wa pili kwa urefu duniani kote. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto toka muda mrefu kwamba niweze kupanda na kuweza kufika mpaka kileleni kabisa.
Kwa miaka 4 mfululizo sasa, Zara Adventure, nini hasa wanajivunia?
Utalii!
Funga mwaka kijanja.
Utalii!
Funga mwaka kijanja, talii. Unforgettable. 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 Kileleni. Kileleni. Tuzo kileleni, wasema Twenzetu kileleni.
Pana hapo makwaya, pana hapo. Mpaka kileleni, mpaka kileleni. Mpaka kileleni.
Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, wao ndio wenye hifadhi hii. Kutoka hapa katika kilele cha Uhuru, takribani mita 5895 juu kabisa ya paa la Afrika. Mimi ni Dixon Busagaga wa Clouds TV.